Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Unayoitazama ni Runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Moja kwa moja katika taarifa inayotukunjulia jamvi ya awamu yetu ya pili, ambapo shughuli za biashara, uchukuzi na usalama zimerejea kama kawaida katika jiji kuu la Nairobi baada ya utulivu kushuhudiwa baada ya maandamano yaliyopangwa kufanyika usiku ya Alhamisi nchini kusitishwa. Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara walihofia joto la maandamano hawakuweza kufungua biashara yao. Na mtazamaji, ni taarifa ambayo imeandaliwa na mwanahabari wetu Emmanuel Kilongi akiwa amekita kambi katika jiji kuu la Nairobi.
Leo Alhamisi, hali ya usalama katika jiji kuu la Kenya, Nairobi, ilisalia kuwa tulivu licha ya watu wachache kuonekana katika jiji hili, wengi wakihofia kuwa huenda purukushani za maandamano zingezuka jijini. Maafisa wa usalama nao walikuwa ange kuhakikisha usalama umeimarika jijini licha ya maandamano kutokuwepo. Usalama mkali ulishuhudiwa kwenye barabara ya mahakama ya upeo na afisi ya gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kwenye barabara ya City Hall Way na vilevile nje ya majengo ya bunge la taifa kwenye barabara ya Parliament Road, licha ya magari na wapita njia kukubaliwa kupita kwenye barabara hizo kinyume na siku chache zilizopita. Watu waliofika katika jiji hili kwa shughuli mbalimbali wakiendelea bila wasiwasi, huku idadi ya maafisa wa usalama jijini pia ikipungua na magari ya kubeba maji ya gesi hayakuonekana katika barabara za katikati mwa jiji la Nairobi. Shughuli za uchukuzi, biashara na shughuli zingine zikionekana kurejea kwenye barabara ya City Hall Way, Tom Mboya, Moi Avenue, kwenye barabara ya Kenyatta Avenue na katika sehemu zingine za jiji la Kenya, Nairobi.
Biashara leo iko poa kabisa bwana. Leo tumetulia tu, hakuna maandamano. Leo kazi iko fiti. Ujumbe wangu ni kuambia Gen Z watulie, watulie kiasi bwana, tufanye kazi. Na rais namwambia tu wasikize hao mavijana, mambo itakuwa poa eh.
Jiji la Nairobi leo lilionekana kuwa na sura tofauti kando na matarajio ya wengi kuwa siku ya Jumanne na Alhamisi jiji la Nairobi hubadilishwa kuwa uwanja wa makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 na wale wanaolalamikia gharama ya juu ya maisha. Emmanuel Kilongi, Runinga ya Magharibi, Nairobi.